Unaangalia Michuzi TV.
Mimi ni Dr. Daniel Komwihangilo, kaimu mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Taasisi yetu inashughulika na kubuni na kusambaza teknolojia mbalimbali za utafiti wa mifugo na ina vituo 7 nchi nzima. Kazi yetu ni kuibua na teknolojia zinazofaa wafugaji katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tunashughulika na utafiti katika masuala ya mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, malisho na vyakula mbalimbali vya mifugo, lakini pia tunahusika katika kufundisha na pia kushirikiana na wafugaji katika kujaribu na kuibua teknolojia zinazofaa katika maeneo yao. Tumefanya utafiti mbalimbali zinazohusiana na mifugo ikiwemo uzalishaji wa ng'ombe aina ya Mpwapwa, na kwa sasa hivi kwenye maeneo hapa tumeanzisha programu mpya kwa ajili ya uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama. Katika miaka 12 ijayo tunadhani kwamba tutakuwa tumezalisha ng'ombe anayefaa kwa ajili ya uzalishaji wa maziwa na nyama, ingawa kwa sasa hivi ng'ombe aina ya Mpwapwa anatoa wastani wa lita 12 kwa siku. Tunataka tuzalishe ng'ombe anayetoa zaidi ya lita 12, angalau ifikie lita 15. Mpwapwa anaitwa ng'ombe wa Mpwapwa kwa sababu alizalishwa katika maeneo haya takriban miaka ya 1950, lakini kazi yetu sasa ni kuongeza idadi ili ziweze kuwafikia wafugaji wengi. Kwa mwaka uliopita, mwaka wa fedha 2013/14, tumesambaza ng'ombe karibu 193 katika maeneo mbalimbali, na bado mahitaji ni makubwa, lakini kwa vile watu wengi wanahitaji ng'ombe wa maziwa wanaotoa maziwa mengi zaidi, ndio maana tumebuni programu mpya kwa ajili ya kuzalisha ng'ombe wanafaa katika mazingira yetu. Ya changamoto zetu ni nyingi, lakini moja wapo ni uhaba wa vitendea kazi na uhaba wa watumishi. Lakini changamoto hizi tunajitahidi kuangalia namna ya kuzikabili kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi yetu.